Bwana, kwa lugha nyepesi naweza kusema ni kitambo kidogo toka nifanye naye kipindi mara ya mwisho Dominic Salamba kwa maana ya Chifu Nzobane kama Zumfela. Hakika nilimisi mato hii na leo kwa mara nyingine tena baada ya kukuluka za hapa na pale mwala Mwanza mara wapi, tumekutana tena kwenye studio zetu nzuri bora na bomba kweli kweli. Niko naye hapa Chifu Nzobane kama Zumfela, na unapotuona jua kazi ipo leo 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 leo. Bwana Chifu, uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa ndugu yangu.
Uzima upo na hulalamiki.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, habari za siku mbili tatu?
Muda mrefu, almost kama wiki mbili tatu tukionana, mashabiki wetu wameshindwa kupata kile ambacho walikuwa wanakitarajia.
Wiki mbili hivi. Yes, kabisa.
Yeah.
Bwana, uko vizuri lakini sisi tumekunyima masato na masangala ya Mwanza.
Yes sir. Eh, naona mmekula sato sangala eh. Mko vizuri kabisa, mna ya kutosha.
Mungu mwema.
Sawa sawa.
Yes. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, lakini bila kusahau pia niko naye Steven Mapunda Garincha. Kwa pamoja tutakwenda kuunguruma hapa na kukupatia zile small small details, lakini kubwa zaidi utagusa pale mitaa ya Yanga kunani surprise zinakuja kwa ajili ya kufunga usajili, lakini kuna wachezaji wataondoka Young Africans.
Mm.
Hii huenda itawauma kweli kweli, lakini ndiyo tunakuja kusementi rasmi Yanga nini wanakwenda kumaliza, ikiwa imebaki siku chache mno kwenda kufungwa dirisha la usajili. Steven Mapunda Garincha, bila shida wala shaka yoyote, nadhani pia afya yako ubuheri wa afya,
Ya, mi ni buheri afya, silalamiki.
uko vizuri, uzima upo.
Ya, Mungu ni mwema.
Sawa basi, ni mujarabu kweli kweli. Nirejee kwako Chifu Nzobane kama Zumfela juu ya hiki ambacho tumekianzisha hapa, utuambie pia nini hasa ambacho tunakitarajia kwenye dirisha hili kubwa la usajili, kwa sababu taarifa zinaeleza Yanga bado hawajamaliza, watakwenda kushtua nchi, lakini pia kuna tukio pia litatokea kwenye klabu yao la kumwondosha mchezaji pendwa kweli kweli, pia litashtua mashabiki, wanachama na wapenda soka klabu hiyo ya Yanga. Dominic Salamba.
Nafikiri ni miongoni mwa sajili ambazo katika msimu huu zimetikisa. Yaani unapozungumzia dirisha hili la usajili, timu ambayo ilishika dirisha hili mwanzo mpaka mwisho ni klabu ya Yanga.
Yes. Okay.
Wanasema haikuwa na comeback. Yaani kile walichokifanya kilikuwa cha tofauti, na kubwa zaidi tumeweza kuona mapinduzi, revolutions hasa kwenye usajili, kwa maana kuweza kusajili nyota ambao ubora wake ni mkubwa wa hali ya juu sana, watu ambao hawahitaji kuja kujaribiwa, watu ambao wanakuja kucheza.
Yeah. Ndio, ndio.
Unaweza kuona ambacho amekifanya Peter katika mechi hizi mbili ambazo amecheza, hii mechi ya Simba na Yanga na ile mechi nyingine, ni kama amekaa kwenye ligi hii kwa miaka 10 iliyopita.
Yeah.
Yaani ukimuona tu ile composure yake kiwanjani, interaction yake, yaani ambapo yani ile alivyokuwa na confidence anachokifanya kwa Harmonize timu, yani unaona kama ni mtu ambaye labda alikuwa anakaa Mbagala, alafu Simba na Yanga amecheza zaidi ya mara tano mara sita.
Yeah.
Yaani hakuwa na uoga kwa namna yeyote ile.
Kabisa.
Maanake hiyo ndio sifa ya wachezaji wakubwa. Ameonekana kwa matukio machache lakini muhimu na yenye impact. Kwa hiyo nafikiri ni mwendelezo mzuri na ni mwanzo hata wa timu nyingine sasa kuweza kuanza kujifunza.
Yes.
Maana lazima vitu vingine viweze kuanza na wengine waweze kufuata. Wamekuwa ni usajili mzuri mpaka muda unavyozungumza, maana yake wamesajili nyota saba wa kigeni.
Okay.
Na wao walikuwa wamebakia nyota sita baada ya Dep kuweza kuondoka. Maana unazungumzia kwamba Yanga mpaka sasa wamekamilisha dili ya Peter Shalulile ambaye tena ameingia kwenye kikosi moja kwa moja.
Yeah.
Unamzungumzia mshambuliaji Traore ameingia kwenye kikosi, unamzungumzia Zokoani ameingia kwenye kikosi, unamzungumzia Albert sawa Kangwanda ameingia kwenye kikosi, unamzungumzia Fred Ngoma ameingia kwenye kikosi, unamzungumzia Bek Faruk Kamara ameingia kwenye kikosi.
Yes. Ameingia kwenye kikosi. Kangwanda fundi kabisa.
Mpaka hapa wanakuwa ni ngapi? Wanakuwa ni sita.
Yeah.
Na baadaye unakuja kumzungumzia, hii ni exclusive, Stefan Aziz Ki ambaye tayari amesaini siku ya leo na dili yake imekamilika na tayari klabu ya Yanga imeshatuma fedha katika klabu yake ya kule dola 450,000 na tayari ITC imeweza kutumwa.
Yes. Key Aziz. Okay.
Kwa hiyo kuanzia muda wowote wanamtambulisha kwa Yanga, wanakuwa wamechukua nyota saba wa kigeni.
Yeah.
Lakini kumbuka walikuwa wamebakia na nyota sita. Unamzungumzia Djigui Diarra, unamzungumzia Yao Kouassi, unamzungumzia Boka, unamzungumzia Maxi, Duke Abuya pamoja na Allan Okello.
Yes. Yao Kouassi. Yes. Alan Okello, Maxi pia, Duke Abuya.
Kwa hiyo ukichukua saba plus sita unakuta watu 13, anatakiwa mmoja aweze kuondoka.
Yes. 13. Sawa.
Sasa ukiangalia kwa mpaka saizi nafasi kubwa ya kuweza kuondoka ipo kwa kijana Allan Okello.
Ala.
Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia yeye ni namba 10 pia na Azizi pia ni namba 10 pia. Kwa hiyo kwa maana ya experience na exposure, Azizi yuko far better compare na Allan, kijana ambaye anaendelea kukua.
Allan Okello.
Lakini pia aondoki tu, klabu ya Yanga ilikuwa imeanza kupokea ofa kutoka sehemu tofauti tofauti. Jana juzi timu ya FAR Rabat ilituma ofa ya dola 600,000, ilikuwa ni ofa ya kwanza, Yanga wakaikataa. Wakatuma ofa ya pili dola 700,000 wakaikataa, na jioni hii imetumwa dola milioni 1 Ofa.
Moja.
Na ukiangalia Yanga walikuwa wanataka dola milioni 1.5 ndio hapo walikuwa wanataka. Ukizungumza dola milioni 1 unazungumza bilioni 2 na milioni 600 na kitu, fedha ambayo ni kubwa ya hali ya juu, lakini bado Yanga wakiangalia ubora na material ya Okello wanasema hapana, lazima iweze kupanda, na kwa sababu mwalimu Pedro anamjua Okello, kijana ambaye amemfundisha, amekuwa akipush ili iweze kukamilika, na Yanga mpaka saizi kwa sababu wana ofa tatu, ndio maana wamekuwa na choice na bado muda ni mdogo, wanaendelea kuwakamua hawa watu mpaka siku ya mwisho, ili ambaye atakuwa amefikia malengo yao waweze kuweza kumuuzia Okello. Kwa hiyo mpaka muda huu manake Okello anakwenda kuondoka na Yanga watabakia na nyota waliopo ni watano, ukiplus na hawa saba wanakuwa na nyota 12 ambayo itakuwa ni jeshi itakwenda kutumikia klabu ya Yanga katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika msimu huu.
Lakini Dominic Salamba, ni dhahiri shahili Allan Okello Starboy, yeye ndiyo top scorer kwa upande wa Young Africans, anastahili kuondoka na sitazamo mwingine, kwa sababu hii binafsi imeniuma. Sijajua baadhi ya wanachama na mashabiki, kwa sababu yeye ndo anaonekana alikuwa anang'ara kweli kweli na miongoni mwa wachezaji bora ambao walitabiriwa makubwa mno Salamba kwa msimu huu wa mwaka 2026 2027. Domi.
Mpira ni biashara.
Ndiyo.
Kama unakumbuka katika kilele cha ubora cha Fiston Kalala Mayele aliondoka kwa sababu this is a business na uwezi ukajua baada ya mwaka mmoja nini kinakwenda kutokea. Kwa jambo la kwanza biashara, jambo la pili ni plani ya mwalimu. Vitu viwili tofauti, Lazima uweze kuangalia.
Tofauti. Sawa.
Kwa hiyo jambo la kibiashara ukiangalia gharama ambayo Yanga walitumia kumnunua Okello na hii ambayo anakwenda kumuuza, maana yake Yanga wanakwenda kupata faida mara mbili ya kile ambacho walikuwa wamekifanya. Jambo la kwanza.
Walikifanya,
Lakini pia kwa material ya Okello kuacha ikae bench, sawa, ikiendelea kusubiri dakika 10 15 kwa age yake yeye ni kumpotezea malengo na kumpoteza. Kwa hiyo kama inakuja biashara, why not usiuze? Kumbuka Tuisila Kisinda, Yanga ikiwa imepeak, ilikuja biashara kwenda Berkane, aliweza kuondoka. Kwa hiyo unaangalia biashara pia. Yanga katika dirisha hili ametumia zaidi ya bilioni 18 kwa usajili, kwa ambao wafahamu, more than 18 billion. Hiyo fedha lazima wakati mwingine ianze kurudi. Ndio fedha ya Depu iliingia, yaani imeenda karibia bilioni 3. Ukija compare na hiyo Okello bilioni 3, kwanza kuta kwamba umetumia bilioni 18 lakini umeingiza bilioni 7 8, umepunguza damage. Na klabu za mpira zinaendeshwa kwa biashara ya mpira. Hizi biashara ni biashara za mpira zinafanyika. Kwa hiyo lazima uweze kuangalia wakati mwingine maslahi, lakini pia je, ni busara kuwa na namba 10 wawili ambao itabidi mmoja aanze ndani mwingine aanze bench. Inalipa, yaani unakuwa na una quality mbili ambazo unazilipa mishahara mikubwa, gharama za kiuendeshaji, alafu mmoja anakaa bench mwingine anaanza. Hapana, kwa sababu katika hali ya kawaida tu ukichukua Okello na Azizi, Azizi ni uzito mwingine. Yaani hiyo no way doubt. Azizi ni uzito wa juu sana. Maarifa yake ni makubwa zaidi na amesha prove katika soka la Afrika, ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo obviously na Okello itabidi Azizi aweze kuanza, lakini bado tuna nyota wengi wa kizawa ambao wapo, kuna kina Mwijage ambao na wapo nao wana quality fulani ambayo ipo inaweza ikasaidia timu. Kwa hiyo ukiangalia unagundua kwamba ubora na mahitaji ya kikosi ndio ambayo yanapelekea Okello aweze kuondoka kwenye timu na sio kitu kingine, Ndio ambacho kipo katika mazingira hayo.
Kingine. Duh. Bwana ni chifu huyo Nzobane kama Zumfela kwa maana ya Dominic mwana wa Salamba. Umepata kumsikia vyema kweli kweli akiunguruma nasi hapa akisema amesema, na huyu Aneni Akamala anazungumza kwa step kweli kweli na maneno yake huwa hayapotei, na ndiyo maana tunasema anaitwa Chifu Nzobane kama Zumfela. Kwako Steven Mapunda Garincha, umepata kumsikia chifu, ingizo la Stefan Kiaziz, lakini pia anaondoka kijana Allan Okello Starboy. Kwako binafsi nini hasa ambacho nakiona kwa Young Africans? Ni maamuzi sahihi ama mtazamo wako uko tofauti kidogo na wa Chifu Nzobane kama Zumfela?
Yeah, of course mi nikiangalia naona kwamba Young Africans kwa mahitaji ya mwalimu aliyokuwa nayo ni aina ya mwalimu ambaye anapenda kutumia winga tofauti na Nasreddine Nabi alivyokuja Miguel Gamondi, Miloud Hamdi walikuwa wakicheza bila kuwa na winga, lakini ukimwangalia kocha huyu wachezaji wengi ambao wamehusishwa nao na ambao wapo kwenye kikosi ni mawinga, na hata ukiangalia mechi ya kwanza ya kiushindani ya kufungua michuano unaona kabisa ameanza na Albert Kangwanda, lakini pia na Hussein Zakwani ameanza nao, huyu akiwa kulia na mwingine akiwa kushoto. Tafsiri yake ni kwamba anapenda kucheza na watu wa pembeni, lakini pia center forward anao wa mwisho wawili Peter Shalulile pamoja na Sheikh Ibrahima Ture ambaye hawa wote wanaweza kucheza kama center forward wakiwa mshambuliaji wa mwisho kabisa. Lakini pia ukimwangalia mtu kama Allan Okello anaweza kucheza nyuma ya mshambuliaji, lakini pia anaweza kucheza akitokea pembeni. Sasa kinachokuja kutokea ni kwamba endapo akiwa anacheza kutokea pembeni, kwa upande wa Young Africans tayari wana option, wanaye Peter Shalulile ambaye wanao uwezo wa kutumia forward wawili, mmoja akatokea pembeni, ambao hiyo pia inaweza kuleta madhara kwa upande wa timu pinzani, ambao sasa hapo wewe ni wewe mwenyewe kuamua nyuma ya mshambuliaji ukae na nani, ukae na Allan Okello au ukae na Ki Aziz. Na Ki Aziz kama unafahamu, alivyokuja Young Africans mwanzoni walikuwa wanamwanzisha kwa kutokea pembeni, hakuwa na madhara sana. Walipokuja kugundua kwamba akikaa nyuma mshambuliaji katikati inakuwa na madhara makubwa sana. Ndio maana unamuona Clement Mzize alifunga sana, Fiston Mayele alifunga sana, Kennedy Musonda alifunga sana. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba okay, kama ninaye Peter Shalulile ambaye anaweza kaongeza doti ya kuwa na washambuliaji wawili akatokea pembeni akawa na madhara, basi nimweke mtu wa katikati ambaye anaweza akawa na exposure kubwa, akawa na kila pasi za kutosha. Kwa pasi ambazo anazo Stephane Aziz Ki zitakuwa ni sehemu ya mauaji mbele ya Shaka Ibrahima, kwa sababu tumemwona ni mchezaji ambaye ana nguvu, anaweza kuhold mpira kwa muda mrefu, anaweza kushuka chini akawa na tension kwa beki. Kwa hiyo ina maana kwamba ukiwa naye mtu kama huyu, ukiwa unampatishia pasi kwenye shimo, ana uwezo wa kuretain ball. Kwa hiyo inakuwa ni hatari zaidi kwa upande wa timu pinzani. Kwa hiyo kwangu mimi naona kwamba kwa Allan Okello ni biashara nzuri kama Young Africans wataweza kufanya, na kwa madili ambayo yanakuja ni watu wengi sana wanahusishwa kuweza kuleta ofa pale.
Sawa, ni ukweli mchungu huo, lakini ichukue taarifa hiyo, uwe klabu ya Yanga ni mwanachama mashabiki, lakini ndio hivyo tena, Yanga huenda wakaagana muda wowote na Allan Okello Starboy, lakini pia Yanga huenda wakamtangaza muda wowote rasmi mwamba kweli kweli, muite Stefan Ki Aziz anarejea. Welcome back. Karibu tena mitaa ya Twiga na Jangwani, Stefan Ki Aziz. Dominic Salamba, nataka nifahamu kutokea kwako, ni kweli Young Africans msimu huu huenda amefanya usajili mkubwa kuliko sajili zote ambazo zimefanywa na timu zote za Tanzania kwenye misimu ya hivi karibuni. Hilo hatukatai, tumeona wachezaji wana vitu hasa pia tunaona bado labda muunganiko tu wa timu ukae vizuri ili tushuhudie mengi kutoka kwao. Lakini vipi mbinu za mwalimu Manqoba kwa mechi hizi mbili tatu Yanga alizocheza, unaona ni mwalimu ambaye ataipeleka Yanga kwenye nchi ya ahadi? Maana wachezaji tumekili na tumewaona ni wakubwa. Mwalimu jinsi ambavyo anamtazama kwa siku chache tu japo kuwa ni mapema, je, ana uwezo wa kusukuma gurudumu la Yanga Afrika?
Yanga hawajawahi kusajili au hakuna sajili yoyote tokea ligi ya Tanzania imeanza ambayo inavuka thamani ya sajili hizi za msimu huu za klabu ya Yanga ambazo kuzifanya.
Sawa.
Lakini pia Yanga haijawahi katika miaka karibuni kuwa na mwalimu mwenye ubora wa hali ya juu compare na mwalimu Manqoba.
Acha bwana.
Huyu ndio the best coach wa uwezo ya juu. Yanga hawajawahi kuwa na mwalimu bora. Sijui miaka ya nyuma kina Thousand Tambo, mimi sikuwepo miaka hiyo, tunasikia wanazungumza miaka ya nyuma, wakina Rola Shum katukuo miaka ya nyuma sana.
Okay.
Naona wakina Mayaula na wengine. Lakini katika miaka karibuni hajawahi kutokea kocha mwenye ubora wa hali ya juu kama kocha wale naye sasa hivi. Ni kocha wa level ya juu, ni kocha wa level ya juu sana.
Kushinda hata kina mwalimu Nasri Nabi, Mwalimu Gamondi.
Ni kocha hakuna anayefikia pale. Hakuna, hamna, hakuna nakwambia.
Wacha bwana. Sid Lamovic Boli.
Nakwambia hivi hawajawahi kuwa na kocha kama huyu. Yaani hiyo whether you like or not, hawajawahi kuwa na kocha. Hawajawahi kuwa na benchi la ufundi lililo bora kama hili. Hawajawahi kuwa na benchi lenye gharama kubwa kama hili. Hawajawahi kulipa mishahara mikubwa kwa benchi kama ya msimu huu. Yaani uwekezaji wa kwanza wa Yanga ukiachia mbali usajili wa wachezaji ni katika benchi la ufundi. Imewekwa hela nyingi sana.
Okay.
Wana benchi la ufundi lililokamilika kuliko wakati mwingine wowote. Mazoezi wanayofanya sasa hivi ni mazoezi ambayo hawajawahi kuyafanya tokea wachezaji wengi wa nchi hii toka wamecheza mpira. Kama unaweza mtafute Mwamnyeto, mtafute Shwaboy, mtafute Nkane, yote unayemfahamu wewe. Muulize hivi, session ya mazoezi sasa hivi uliwahi kupata wapi? Whether ni national team au wapi? Atakwambia hakuna, this is the first time. Hiki ninachokwambia, fanyia tafiti. Mtoto mchezaji ambaye unamjua Dickson Job wote, muulize kwamba training session za saizi ulishawahi kuipata wapi? Hakuna ambako amewahi kupata.
Okay.
Lakini kitakacho wahukumu ni muda wa maandalizi. Yanga wangepata miaka miwili ya maandalizi, leo ningediki kusema kwamba msimu Yanga anacheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Ningekuwa na hizo guts za kuzungumza public openly kwamba Yanga msimu huu anacheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika, niko na confidence zote. Lakini kinachonipa wakati mgumu ni kwamba timu haijapata muda. Hata mwalimu awe na mbinu kiasi gani, kutengeneza muunganiko wa timu sio kama kuchukua sukari na majani na maji moto kutengeneza chai, sio?
Kabisa. Kabisa.
Kuna vitu vinahitaji ambavyo wachezaji mpira wananielewa.
Mwalimu lazima aanze kustudy behavior za wachezaji, lakini mwalimu kwanza, lakini pia wachezaji kwa wachezaji wenyewe waanze kusomana, waende mazoezini, uweze kujua wachezaji kama ni left footer, ni right footer, anakimbiaje, ana kasi, ana kasi, anapendea kutani wapi, kulia, kushoto, anapendea mipira ya juu, mipira ya chini. Saa yote uwezo ukatoa kichwani, lazima mwe mnacheza ndio mnagundua kwamba okay, nani Kadege ni mzuri kwenye kushuti akiwa wapi, kulia, kushoto. Nikimpigia penetration pass kulia, kushoto, wapi anakwenda vizuri, vizuri. Nikimpigia kulia lazima atatani. Kwa hiyo nikipiga kulia lazima niende nikasupport pass. Sio, unaelewa?
Yes.
Yaani nikipiga kulia ndio option. Lazima nisogee nikasupport kwa sababu lazima atatani ili anipe mimi mpira aweze kujiandaa kuweza kushoot. Lakini nikipigia kushoto nikimbie golini, whether kwenye nyavu au rebound second ball, aweze kuipiga. Hiyo ndio football. Sasa yote haya hawezi akaja tu siku moja umekaa tu kwamba hivyo, no. Kwa hiyo ubora ni kitu kimoja, lakini lazima pawe na namna ya kuweza kuiandaa timu. Huwezi kuiandaa timu kwa wiki 3. Nilikuwa napiga sana kelele, haiwezekaniki, haipo hiyo kitu. Huwezi kuandaa timu kwa wiki 3. Minimum ni 6 week, mwezi mmoja na nusu. Maximum ni 8 week, miezi miwili.
Miwili.
Kwa kama ingekuwa wameanza mwezi wa 6, wangekuwa mbali sana.
Yanga ingekuwa hatari.
Kwa hiyo kitakachotumika hapa saizi ni experience. Mwalimu atakachokifanya saizi hapa ni kuweza kuutilize kile ambacho wachezaji wanacho. Kwa hiyo pengine tutegemee kuona kwa dirisha dogo au msimu unaokuja ndio kwenda kuifaidi timu. Lakini hapa kubwa tutakachokiona ni uwezo wa mtu mmoja mmoja, ndio kubwa tutakachoweza kukiona hasa hasa hasa.
Na pia hapo alichokisema chifu nimekumbuka hata goli lililofungwa.
Bwana, mimi nikushukuru. Ndio.
Ukiangalia kwamba kusomana tabia. Ukiangalia hata ile aina ya goli walifanya majaribio mara tatu. Aina ile ile ilianzia kwa Max, ikaenda kwa Duke Abuya, ikaenda kwa Chadrack Boka, akapiga cross ikapitiliza. Kipa akaicheza ikapitiliza, ikaenda kwa Zakweni. Zakweni akapiga tena ikaja kwa kati, ikaja kwa Max ule ule, ikarudi tena kwa Duke Abuya, akacheza pembeni kwa Chadrack Boka, akacheza kwa Max, Max akapiga pembeni, imeenda kwa Chadrack Boka, anapiga cross, wanafunga. Na hayo majaribio ameyafanya mara tatu kwa staili hiyo hiyo. Maana yake ni kwamba haya unaona kabisa kwamba ni majaribio ambayo huwa anafanya kwenye uwanja wa mazoezi. Na kama Simba wangekuwa well organized, maana yake kwamba wangeweza kuzima shambulizi la namna hiyo, kwa sababu wamepiga cross mara tatu ambapo mara ya mwisho imekuja kuleta madhara upande wao. Wanakuja kushtuka tayari mambo yashakuwa magumu. Na hata ukimwangalia yule Ibrahim Jaba alikuwa amehusika katika hizo zote cross zote tatu, amehusika kwenye kuzuia, lakini mwisho wa siku akajikuta amesimama yeye pamoja na Tule mpaka wanagongana, mpaka mtu anaenda kufanya madhara. Kwa hiyo Yanga kama wakizoeana, wakikaa muda mrefu, watu wengi sana watalia.
Bwana, Yanga kama watazoeana na watakaa muda mrefu, vilio vitasikika kila kona. Nini kinaendelea kwenye ligi ya Tanzania? Ni usajili mkubwa ambao unaendelea kufanywa na hizi timu, lakini kwa sasa naona kama vile Yanga ndio imekuwa habari kubwa kweli kweli hapa mjini, kuanzia kwenye usajili na thamani ya vikosi vyao, lakini pia hata uhatari waliokuwa nao kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu huu. Salamba, mimi nikushukuru sana.
Nakushukuru pia ndugu yangu.
Nikushukuru mno na tupo sasa, nafikiri mambo yataendelea kuwa vizuri kweli kweli.
Waambie watu wako vitu vizuri vinakuja. Good news zinakuja, lakini pia baada ya kufunga dirisha la usajili tutakuja kufanya technical analysis ya kuweza kuangalia sawa nafasi moja moja tukikompare kati ya Simba na Yanga. Leo nilikuwa namwambia ndugu yangu Diego kitu kidogo sana, nikamwambia watu jua wanashindwa kufikiria. Tuna namba 2, namba 3 ya Simba yuko nani? Unamzungumzia Nickson Kibabage, unamzungumzia Mligo.
David Kameta Duchu na
Mligo huko. Sawa? Alafu ukija kwa Yanga unakuta kuna Chadrack Boka, kuna Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein.
Hebu angalia hizo quality.
Player.
Ona, yani angalia hizo quality.
Tofauti.
Yaani huku wewe una Mligo, una Kibabage, huku mtu ana Chadrack Boka, ana Mohamed Hussein.
Kibabage. Ana Shadrack Boka, ana Mohamed Hussein Shabalala.
Njoo kwenye kulia. Kulia huku kuna nani, kuna Duchu kwa saizi pamoja na Nathan Chilambo. Huku kuna Yao Kwasi Jeshi.
Yao Kwasi.
Alafu kuna Kibwana Shomari. Ona wewe uwiano. Alafu bado ukifungwa unasema mwenyekiti hafai.
Na milio ishaanza kusikika namna hiyo. Mambo ni mazito
Mpira wana hauna uchawi, mpira ni sayansi.
Kabisa.
Yaani mpira ni sayansi na ni uwekezaji. Haya mambo ya nini mengine yote ni mambo tukidanganyana tu, ni sayansi na uwekezaji. Hakuna namna. Yaani ili upate matokeo ni lazima ufanye big investment. Nilikuwa naongea mimi miaka ya nyuma kwamba uwezi ukasema wewe timu yako ya Mtibwa unataka kuwania ubingwa wa ligi au Dodoma City au Dodoma Jiji wakati sajili ya Yanga huwezi kuzigusa. Huwezi. Hiyo ni step ndogo sana yani. Ili uweze kupambana na wakubwa, chukua material ya timu kubwa. Leo unazungumzia Shashaman. Hiyo ni material ya klasi ya juu Afrika.
Kabisa.
Unaelewa?
Yes.
Hiyo ni material ya juu Afrika. Imekaa pale. Unayo. Leo unamzungumzia Djigui Diarra.
Ni klasi ya juu Afrika. Leo unamzungumzia Fred Ngoma, ni klasi ya juu Afrika. Leo unakuja kumzungumzia Stephane Aziz Ki, ni klasi ya juu.
Hatari. Bana, mambo ni mazito na huyo ni Chifu Nzobane kama Zumfela, lakini tunakwambia tutaendelea kukupatia taarifa nzuri bora na bomba. Nilikuwa naye hapa Chifu Nzobane, bila kusahau mwamba kweli kweli Stephen Mapunda Garincha. Ilinga tunakuja, tuko tayari kwa ajili yenu watu wa Ilinga, na kama na nyinyi mko tayari basi tukutane pale Royal Palm, Ilinga Town pale kuna jambo letu kubwa tarehe 25. Lakini wewe ambao unahitaji pia kushiriki mambo kadha wa kadha, basi utaungana nasi na tutakupatia pia utaratibu, na nikwambie tu kwamba mambo mazuri yanaendelea kuja hivyo. Wakazi wa Ilinga na vitongoji vyake, endelea kuwa karibu na sisi, lakini pia jipangeni kupokea timu nzima hii ikiwemo Chifu Nzobane, Cisco pamoja na Steven Mapunda Garincha. Wasiliana nasi 0713 45 52 32, 0713 45 52 32 ili kujua Ilinga kuna nini na kwa nini tupo hapo tarehe 25 na mwezi wa 8. Mimi naitwa Cisco, nilikuwa na Steven Mapunda Garincha pamoja naye Dominic Salamba, Chifu Nzobane kama Zumfela. Tuna la ziada wailalika.
Masalam.